Yes, asubuhi kuna kitu inanifurahisha na ile kitu inanifurahisha ni story ya mbuzi tatu. Kulikuwa na mbuzi tatu, alafu kulikuwa na taraja, kulikuwa na mtuni, alafu kulikuwa na taraja. Sasa walikuwa wanaishi upande hii ya mtuni. Sasa wakati walikuwa wamekula kula nyasi kwa hii upande walikuwa wanaishi, kwa sababu walikuwa wanakula kila siku. Sasa nyasi ikaisha. Sasa wakasema lazima wavuke hii taraja bridge, kama hii ya BBI. Lazima wavuke daraja ndio sasa waende ile pande ingine penye sasa nyasi ni mzuri. Yaani ni kama kwenda Ghana. Story ya Ghana zile ukiangalia hapo nimesema Moses ni wengi. Uangalia angalia ukisubscribe kwa hii channel alafu uangalia hapo kwa hiyo ma clip utaona story ya Moses. Moses ni wengi. Sasa hizi mbuzi tatu wakati nyasi iliisha wakasema sasa wavuke. Na hizi mbuzi tatu kulikuwa na kadogo. Kadogo alafu kulikuwa na medium alafu na ile kubwa. Sasa wakasema twende tuvuke, lakini wakasema iko nyang'au. Nyang'au iko hapo kwa chini ya mtoni hapo kwa bridge, chini ya bridge. Kwa bridge kuna kuanga na nyang'au. Hata mnajua huko, hata ukiwa huko reserve walikuwa wanasema ukipita hapo kwa mtoni kuwa very careful kwa sababu kuna nyang'au anakuanga hapo kwa bridge. Sasa wakasema tutafanya namna gani? Ile mbuzi kidogo akatoa idea, mimi nitaenda wa kwanza, alafu wewe utafuata, alafu ule wa mkubwa ndiye atakuwa wa mwisho. Ule mkubwa alikuwa ndume msitu. Alafu sasa hii nyingine ilikuwa msichana, alafu sasa hii ni kijana kadogo. Sasa akasema wacha niende. Sasa akaanza kwenda kwa bridge. Wakati anagusagusa bridge, kwa sababu ilikuwa ni bridge ya mbao, sijui sasa ya BBI, sijui wanajenga gani, sijui kama itakuwa ya mbao ama kama itakuwa ya simiti ama itakuwa bridge gani ya chuma, itakuwa bridge ya ile ya kamba ile watu wanavukanga huko Mhunji. Mhunji ukienda huko Webuye. Iko ile ya kuvuka na kamba tu. Sasa wakati huyu mbuzi kidogo alikanyaga kanyaga hiyo bridge, akapata kwamba hiyo monster akaamuka, akaamusha monster. Sasa wakati aliamusha monster, monster akamuuliza unaenda wapi? Akasema huko nyasi imeisha, mimi nataka nipite namna hii niende nipate nyasi mzuri pande ile moja. Sasa wakati alivuka huyo monster akamwambia hawezi vuka, mimi nitakula wewe kwa sababu umeshakuja hapo ni chakula. Sasa ile mbuzi kidogo akamwambia mimi usikule mimi kwa sababu mimi ndio ule mdogo kabisa, lakini niko na mandugu zangu huko nyuma ambayo ni mkubwa kidogo, atakuwa nyama mzito kidogo. Sasa ngoja huyu mwingine akuje ambaye ni mkubwa kidogo kuliko mimi. Sasa wakati huyo monster akamwambia we enda enda enda, wacha ningoje huyu mwingine basi, kama ni mkubwa kukuliko we enda. Sasa mbuzi ya pili pia ikakuja, sasa ile medium ikakuja ikaanza kutembea ikakuja. Wakati tena ikagusa bridge ya mbao, bridge ikapiga kelele. Monster tena akatokea. Akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia unaona tata yangu tayari, ndugu yangu tayari mtoka ameenda huko. Hata sisi tunataka niende huko mimi pia ni kule nyasi kwa hiyo. Akasema wewe uendi, mimi nakula wewe. Akasema mimi ni mdogo. Iko ndugu yangu mkubwa huko, nyama yake ndio kubwa. Sasa wewe acha mimi nipite yake kuja wewe ukule yeye. Sasa tena monster akawachilia hii ingine. Sasa wakakuwa huko mbuzi wawili, tata mmoja na yule ndugu yake kidogo. Sasa wakati sasa ile mbuzi kubwa yeye pia akafikiria akakuja sasa. Wakati alikuja monster akasimama hapo hapo kama kawaida, akamwambia unaenda wapi? Akamwambia si unaona ndugu zangu wako ile upande mwingine, hata mimi nataka niende huko nikule nyasi huko, kwa sababu upande mwingine nyasi imekauka. Sasa wakati huyo monster akamwambia wewe hakuna penye unaenda, mimi nakula wewe saa hii. Na unajua hiyo mbuzi alikuwa amekula vizuri, alikuwa msitu, mbuzi msitu na pembe. Sasa wakati monster pata na suba hivi, akacharge. Akakuja kama amepita na yeye, hiyo monster akaingia huko ndani ya maji. Alafu sasa yeye akajoin wale wengine. Sasa wakakuwa wanafurahi huko sasa wanawacha upande nyasi kama inamea, alafu upande nyingine wanakula. Sasa walikuwa na uwezo, wanaboga upande hii wanakula, wanaboga upande hii wanakula, wanaboga upande hii nyasi ikiisha, wanaboga upande hii. Ina monster maji ilipeleka.
Kwa nini nasema story ya mbuzi na monster? Kwa sababu hata sisi tunapigania hii kitu ya BBI. Tunaunda daraja. Kwanza tujiulize, daraja yetu ni aina gani? Kama ni daraja ile ya kuvuka na kamba, ama ile ya kuweka tu miti moja namna hii, ama ile ya kuruka na mawe. Unajua kuna ile daraja yenye inakuanga huko watu wanaruka tu na mawe. Unakanyaga mawe tu hivi, lakini mvua ikinyesha sana maji yakijaa hiyo hakuna. Hata ingine zingine ya kamba ni namna hiyo tu. Kwa hivyo tunaunda daraja ambao daraja ya chuma ama daraja ya namna gani? Na hiyo daraja itakuwa namna gani? Itakuwa na mwangaza wenye inamulika wenye monster hawezi jificha. Kwa sababu ndio mtaunda hiyo, lakini kuna monster tayari wanaonekana, kwa sababu kuna watu wenye kazi yao tu ni wanataka hiyo nafasi ya baba. Sasa wanakaa hapo hapo kwa bridge, wanakaa hapo kwa bridge, lakini tumeshawaona kwa umbali, tunawaangalia vizuri sana. Kitambo hiyo muunde hiyo bridge yenu, tumeshawaona na sisi ni mbuzi. Tunakuja, tutakuja na ujanja yetu mbuzi, na tutachota hiyo mamba yenye mtataka kuweka hapo kwa bridge. Kwa hivyo ukitafakari hayo, mimi nataka kusema ya kwamba tusipoteshe muda tukifanya vitu haisaidii mwananchi wa kawaida. Saa hizi inabaa kila kitu, pesa yote, resources, tusaidie, tufanye madaktari wawe na uwezo, tufanye mahospitali yetu ikuwe na uwezo, na tufanye watu mass testing ifanyike, na serikali igarantii watu quarantine. Kwa sababu kama unaweka mtu quarantine na hana kazi, hana kila kitu, na bado tax unaweka tu kwake. Kwa hivyo hiyo tax yenye tunalipa, wacha sasa irudi upande hii sasa isaidie kwa upande wa corona, ili tusaidie maisha ya baadaye. Sababu sasa kama hii kitu imeingia kwa shule inakuwa ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo ukitafakari haya, ni siku njema, ni siku ya kufikiria. Na wakati tukiongea kuhusu daraja, daraja si kwa viongozi peke yake, si kwa BBI peke yake. Hata hapo kwa boma yako unda daraja yenye inasaidia na utoe monster yenye inajificha jificha hapo ndani. Weka daraja penye iko mwangaza, wenye kila mtu anatazama daraja, anaona daraja ni mzuri, daraja ni safe, unaweza vuka hata usiku. Sio daraja yenye uwezi vuka usiku. Sasa hapo kwa boma, unda daraja yako kama mzazi, unda daraja yako kama mtoto. Ukiingia hapo kwa shule mtoto, unda daraja yako, soma ili upate maisha yako ya baadaye. Mwalimu, unda daraja mtoto na uundie maisha yako pia. Kwa sababu wakati unafanya kazi yako mzuri, ukibariki watoto, watoto wanafurahi, wanakuwa watu. Na hiyo ndio kitu watu wanataka katika maisha. Na inaendelea katika kila sehemu ya uongozi. Wakati unaunda daraja, unda daraja mzuri kila mahali, kwa kanisa, kila mahali watu waunde daraja ile mzuri. Na watu pia wakuwe wajanja. Ukiona monster, kaa kama mbuzi. Kuwa mjanja kama mbuzi. Ukiona monster, gonga yeye. Gonga kabisa, ingie kwa maji huko akufe. Kwa hivyo kaa na siku njema na ujichunge na corona, kwa sababu corona ni ya ukweli, si ya mchezo, si ya mzaha. Kwa hivyo watu wakae chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo. Kaa chonjo na uwe na siku nzuri kabisa. So boy, General OPP aka The Schweizer, and I just want to wish you a very bright day. Just make a difference today. However little, just make a difference. Even if it's within yourself, just make a difference. And life will be very good. If we make a difference every day, then life will be just wonderful. Go out there and make a difference. And as usual, you can follow me on Twitter, Generali Schweizer, and scroll down, subscribe and scroll down this channel. There's a lot, there's reggae, there's a lot of things. So take care, and thinking aloud is always allowed. I salute you.